Wake si ndo boyfriend wake, walikuwa na ugomvi. Sasa ile mvutano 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 mvutano, binti akampush yule mchumba wake. Katika kumpush yule jamaa moja kwa moja flat, akafariki inavyosemekana.
Akafa. Ndio.
Lakini yule dada sasa katika kupaniki sasa haelewi, ikabidi ampigie shoga yake wa karibu, sawa, ili amshirikishe hilo swala.
Ndio.
Katika kumpigia shoga yake wa karibu, shoga yake akaja akamtuliza. Si unaelewa tena, hamna kwenda polisi, hamna nini, kesi ya mauaji.
Ndio.
Sasa baada ya vile huku na huku, wakaamua wenyewe wamfunge ule mwili, wafunge ule mwili vizuri, wakautupe.
Porini.
Wakaenda kumtupa, wanajua wenyewe walikwenda kumtupa, mimi sijui.
Ehe.
Sasa katika kumtupa, balaa likaanza. Wanarudi tu ndani, wanaingia wanakuta mwili kama walivyoufunga vile vile.
Mzimu sasa. Ni mtu mzimu.
Hapo ndo sielewi sasa kilichokuja kutokea. Yaani kimekuja kutokea yule shoga yake akampigia boyfriend wake, sijui mume wake, ili amsaidie, amshirikishe, ndo mtu ambaye anamwamini, hamna mtu mwingine anamwamini zaidi ya huyo.
Ehe.
Katika pale kumpigia huyo mtu wake, mtu wake akaja. Sasa unajua kila mtu ana mawazo yake.
Kabisa.
Sasa katika kumpigia yule naye kufika, akaja na wazo lake. Unajua kila mtu ana mawazo yake.
Ehe.
Kuja na wazo lake pale, akasema bana, huu sasa huu mwili tunaenda kuufukia, kuuzika.
Kwa mara ya pili sasa.
Mara ya pili sasa.
Alitupa sasa wanazika.
Sasa hizo wanaenda kuzika sasa, kufukia kabisa.
Ehe.
Wakati wanaenda kufukia sasa, wakachimba shimo vizuri wakafukia. Kufukia tu ule mwili. Wanarudi nyumbani, balaa zito.
Ehe, ikawaje sasa?
Ndo kama hivyo wanahaha, story nilivyosikia wanahaha, sijui sasa kilichoendelea ni nini.
Hivi vitu vipo na vinatokea. Kwangu mimi nimeona vitu vingi sana toka nimezaliwa. Kilichobaki sasa ni jua likizama na kuchomoza. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea vipo.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka kusema hivi vitu vinawezekana.
Hivi vitu vipo, mimi sishangai, lakini pia haya mambo yana utatuzi wake.
Sasa solution yake inakuwa ni nini?
Kuna wazee wapo, waganga, tunasema mafundi. Wanaweza kujua kila kitu na kutatua haya mambo. Mimi nawajua.
Hao wazee ina maana unawajua kabisa.
Nawajua. Kwa sababu alinikuta mimi basi.
Hivi ndugu yangu unachokisema una hakika nacho?
Ndio hivyo.
Ndugu yangu. Hilo swala limenitokea mimi. Yaani hilo swala ninalolizungumzia kama lilivyo ni mimi ndio lililomtokea.
Wewe ni ndugu yangu. Nitakusaidia.
Ni shemeji yangu ndo amekutwa na hicho kitu. Ndugu yangu naomba nisaidie, yani mke wangu kule alipo ana mawazo, hajui cha kufanya, mimi mwenyewe sielewi nifanye nini. Nimeshindwa tu namna kulileta moja kwa moja kwako. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Ondoa shaka, niko tayari. Sasa tukaenda sasa. Sekulu.
Ugeni huo, ugeni huo, ugeni una matatizo, ugeni. Ugeni huo, ugeni huo, ugeni una matatizo, ugeni. Ugeni. Swaiba,
Swaiba.
karibu sana Swaiba. Karibu sana Swaiba.
Tusaidie Swaiba.
Karibu na wewe. Karibuni sana. Huu ugeni niliujua. Niliujua ugeni utawasili hapa kwangu siku ya leo, utakuja tu. Niliuota jana usiku wa saa 8, usiku mzito. Wakaja majini, akaja Aisha, akaja Kinyankela, akaja Kimbunga. Majini wa baharini wote wakanishukia, wakaniambia kuna ugeni mzito unakuja, usaidie.
Tusaidie.
Saidie mganga.
Munataka kusaidiwa? Ai. Ai. Ah.
Saidie mganga.
Ngoja. Ah. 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 Tatizo lenu kubwa, janga hili, muna majanga, mnatia hadi huruma, mnatia hadi huruma, muna majanga mazito maskini. Lakini mimi mganga Pengo limeisha, nitawasaidia
Nashukuru.
wote, nitawasaidia. Sawa, cha kufanya mleteni hapa. Nendeni wageni, mufike salama, msigeuke nyuma, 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 nendeni salama. Kazi yao imeisha. Mimi ndo Pengo.
Jamani, mimi nimepata msaada. Na hivi ninavyowaambia, huyu ndio tumpeleke kwa mganga.
Ha. Jessica, unaona ameanza kusambaza siri.
Shemeji, naomba nisikilize. Nilimwambia namwamini.
Jamani, mganga tena.
Ndio.
Jamani, matatizo yenyewe tulionayo, unaenda tena kumwambia mtu mwingine tukikamatwa.
Hivi mnadhani hili swala tutalifanya vipi? Kama ndo hali hii, mtu unaenda kumtupa anarudi. Tumemzika, tumemfikia karudi. Tunafanya vipi hili swala? Kwa sababu nimeenda kwa mganga na kaliona hili tatizo.
Amejua.
Mganga kaliona hili tatizo na akasema leteni huu mwili. Sijamwambia chochote kile. Lakini kasema leteni huu mzigo hapa.
Wewe kama amejua matatizo yetu basi ni mganga kweli. Wewe Twende.
Twendeni basi tumpeleke sasa hivi.
Siku ya pili sijalala nikisinzia, maiti inaniamsha. Siku za mlia, wapi nitakimbilia? Kote kuna kuta, nabaki nalia. Kichwa nimeshikilia, macho yamenitoka.
Unajua Mabawa, leo nimekuja hapa na kitu kimoja kizuri sana.
Gani?
Leo usiku nakuja kulala kwako.
Jamani, jamani, naombeni mnisaidie, kuna kitu kule. Nawaombeni jamani, twendeni mkanisaidie, twendeni jamani.
Shikeni huko. Mganga! Mganga! Mganga!
Nini?
Mganga amefariki.
Mganga amefariki.
Mganga amefariki?
Siku za mlia, wapi nitakimbilia?
Hey.
Kote kuna kuta, nabaki nalia.
We. Wewe usijikute chizi. Mimi chizi zaidi yako, rudi hapa. Kuna machizi zaidi yako, rudi hapa.
Wapi? Utabeba mwenyewe mzigo wako.
Shemeji, mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Jessica, wewe ndo kumbuka nakutegemea wewe tu. Shemeji, mimi sio kama nafanya makusudi, yaani sielewi.
Sawa. Tunafanyaje sasa hivi? Hali ishatokea hivi.
Bebe.
Tunampeleka wapi?
Tuondoke naye nyumbani jamani, tutakutwa hapa.
Saidieni huko sasa.
Siku za mlia, wapi nitakimbilia? Kote kuna kuta, nabaki nalia. Kichwa nimeshikilia, macho yamenitoka. Basi amka tumalize hili, nishajifunza, nimeumiza akili, nimeshindwa kuifanya siri, nipo ndotoni ama ni ukweli?
Mimi nimechoka jamani, nimechoka. Mtu gani huyu? Nishaambia mimi ndo nimeua, nipelekeni polisi. Hebu angalieni. Tumeenda kumtupa, tumemkuta ndani. Tumeenda kumzika, tumemkuta ndani. Tumempeleka kwa mganga. Mganga kafa. Mimi siwezi.
Mideko. Hoja baba mwili hapa. Nachoka ujue.
Tena nisikilize, katika watu hawatakiwi kuchoka, wewe hutakiwi kuchoka. Utabeba mwenyewe mzigo wako.
Tunaenda tunasubiri hapa.
Twende.
Oh, siku yangu leo siku mbaya kwangu. Oh, siku yangu leo ni siku mbaya kwangu. Siku yangu leo, leo, leo.
Hapo kati siku kuna shughuli juzi hapo. Hata katika za ugomvi ugomvi nikapola simu mwanangu hizi hapa. Wa Mangulasi ambaye tambo. Mahali ya kwenda.
Mifuko wapi?
Hapo kati juzi kuna shughuli.
Niliona mwanangu. Sema kama vipi hizi hapa mbili zote mimi niwapoze 800.
Mwanangu kuna tukio, wetu amefariki. Wetu sana amefariki. Hiyo ipo live amefariki sana. Sio ni baada mwanangu. Wala. Wenyewe uhakika mwanangu serious nakwambieni. Unajua ni mwana shida pale kati pale. Ndio ndo kaua. Ndio wewe manake mtoto wangu aliua. Yaani ipo hivyo ni serious yani. Mimi sio huko mwanangu na huko.
Yaani kama vipi?
Wa mimi si rushi mwanangu, mimi si rushi ndio. Mimi si rushi na serious mwanangu. Serious mwanangu yani.
Ah, ngoja kwanza. Wewe hizo habari una uhakika nazo vipi?
Ya, mwanangu uone amini mwanangu.
Shahidi upo?
Huo shahidi yupo kila kitu mwanangu.
Jua.
Yaani kila kitu kanaingia tunaingia.
Sasa tunapoteza muda tunaenda huko afu ameoza huko.
Wewe tuingie mwanangu tukaone, wewe tuingie tukaone. Tuingie mwanangu. Yaani sure tu mwanangu. Wewe tuingie. Wewe tuingie.
Au vipi? Pembeni kama.
Oh, hapo wenyewe shida pandeni.
Shida pembeni.
Wa hapo. Sisi noma hivi mwanangu. Da.
Hivi nijibu shitaka ama niende kwa mganga? Macho yameniva sijui mwafaka, kimenikoma kilanga, taharuki moyoni kuwa bila kujua. Kwani
Wako wamekufa usio?
Bwana aucho mdogo wetu wewe vipi?
Odi. Odi. Mwenyewe. Odi.
Oh, hapa hamna kitu, sisi tondokeni bwana, hapa hamna kitu, sisi tondokeni bwana.
Odi. Sasa mnakushogeani sasa hivi?
Sielewi. Unapiga kelele.
Bwana, mwana nje ni Hasani.
Mtoto mimi nawaambiaga mimi mapepe mtoto. Every day mimi naachana ujue maskani. Natufia bangi maskani every day. Afu nachukua chikeni au vipi? Oa. Huyu nani kwani? Huyu nani?
Mwamba si huyu hapa kabisa mwamba huyu.
Eh? Ulikuwa mpia pale maskani kwa chukulia
Vipi kwani?
Oa, brother, wewe baridi.
Baridi hamna kitu wala ni baridi.
Mbona? Nimekufa? Oh, sielewi ujue.
Anaongea nje ni Hasani.
Kwa ule ujao huo.
Hiyo miarusho ujue unaoletea mtu.
Oh, na mimi nilinuna tu maskani, mtoto mapepe mwanangu.
Mimi nilimwambia mtoto miausho juu.
Miausho.
Hapa atuektia sana, atuektia. Si mnamuona atuektia huyo?
Unaona miausho yake blaza? Hiyo miausho hiyo. Hiyo mtoto. Mungu hata miausho, hii miausho unajua nyinyi.
Kashaanza tena.
Hizi noma hizi.
Zima wewe.
Kashaanza tena.
Umeona kazi eh?
Oh, msema mbona kama vile kweli?
Mbebeni tuondoke naye.
Poa, bali tuondokeni.
Sijui kaka, sijui anaumwa, sijui hata tuelewi.
Poa, shika hapo tuondoke mjomba. Ah. Oh, masiara wanangu.
Mtabeba mwenyewe bwana.
Mwanetu huyu.
Sema poa bwana kaka.
Leo siku mbaya kwangu. Oh, siku yangu. Leo ni siku
Tunamuonaje mara mbili? Yaani hapa nimuone na nje nimuone. Ah, au wako mapacha au tuambie.
Siku mbaya kwangu.
Hivi wewe una historia yako yoyote? Wewe ni mtu aina gani?
Atakuwa anajua bwana, hebu tuambie.
Mke wangu umeleta kwenye nini hichi?
Majanga mbona majanga, mie naogopa. Leo nimepata kisanga, maiti au inaongopa. Hasira hasara jamani, yamenikuta. Siku ya pili sijalala nikisinzia, maiti ndani